Kuelekeza lawama zetu TFF kwamba TFF wana maslahi na mgogoro unaoendelea katika mkoa wetu wa Iringa. Na katika hili tuagize pia, kama kuna wajumbe tumeambiwa wanakuja wa TFF waipate hii, wajue kwamba tunahitaji uchaguzi, na uchaguzi tunaotaka ni kuanzia pale mchakato ulipoishia ndio mchakato uendelee pale. Hatutakubali kuanza upya, hatutakubali kurudishwa nyuma, kwa sababu hakuna cha kuturudisha nyuma. Wao ndo walikuja na kamati yao wakaweka vigezo, watu wakagombea. Kuja sasa hivi kutuambia kuna mchakato unatakiwa kuanza upya litakuwa jambo geni kwetu.
Mlengo wao hasa ni nini? Kwa sababu kitu chepesi ni kimoja tu. Ndugu zangu wote mnaweza mkawa mashahidi. Umoja ule tulioutengeneza tukaipandisha timu, kwa nini usingetumika ule tukaiendesha timu kuanzia hapa baada ya kupanda na kuendelea? Lakini badala yake hakuna kinachoeleweka chochote. Kama walivyoendelea kuzungumza, tunataka mpira uchezwe. Viongozi waliopo madarakani mpaka saa hizi timu hawa tuambie timu inasajiliwa vipi? Huu leo mwezi wa 6 inasajiliwaje timu ikoje? Tunaona kwenye magazeti wachezaji wetu waliokuwepo wametusaidia kupandisha timu wanafanya mazoezi kwenye timu nyingine. Wa kwetu wako wapi?
Hapa tulipo mkoani kwetu hakuna kitu kingine ambacho tunakitaka jinsi ya kufanya uchaguzi. Uchaguzi kwenye timu yetu ya Lipuli haukwepeki. Kwa sababu gani? Uchaguzi ndio msingi wa timu. Walipokuja wajumbe kutoka TFF, Wanairinga wote tulijua sasa mwafaka umefikia. Jinsi wale wajumbe walipotuambia maneno mazuri, kila mtu alitoka pale Samora amefurahi kuwa Lipuli sasa imepata tiba. Mimi ningeomba viongozi wetu ambao wanaongoza mpira ngazi za juu TFF, najua wanajua kabisa tatizo la Iringa na wanajua dawa la tatizo la Iringa ndani ya timu ya Lipuli ni uchaguzi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hata wangeleta kama si wajumbe wengi, lakini nitakuwa neno moja, watu wa Iringa wanataka uchaguzi.